Hapa kupiga stori mbili tatu kuhakikisha kwamba burudani kwa wananchi iko pale pale. Mwalimu, sasa hivi nakuona uzi upo mahali pake.
Hapa uzi umekaa sehemu yake na sehemu moja kubwa ambayo tumekuja sasa safari hii kuwa tunaenda kucheza mechi ya 15 Ligi Kuu Tanzania Bara ambayo itatofautisha kati ya Yanga na timu ndogo ndogo na timu changa changa katika mechi ya leo. Kwa mechi ya leo maana yake tunaenda kuweka ile gap la pointi 4 ambao tutasema katika raundi ya kwanza tutachukua pointi zetu hizi hapa na wenzetu pointi zake hizi hapa. Tunaenda kwenye kabati kuhesabu. Baada ya hapo raundi ya pili tunaenda kucheza, kila mechi ni finali, kila mechi ni finali mpaka lengo letu kuu la msimu huu la kuchukua ubingwa Tanzania Bara uweze kukamilika. Na mimi nasema wana Yanga tumekuja Lindi, tumejipanga kweli kweli. Ile mechi ya EF si na mechi zile zingine ndogo ndogo na Prison, si mechi na Simba, hapana. Maandalizi kati ya mechi ya Yanga na Namungo ni makubwa sana kuliko hata mechi ya Yanga na Club Africain. Hawa watapigwa mpira ambao mpaka atatambaa. Ule mpira ambao alipigwa na New Tanzania Prison ni mdogo. Ule mpira ambao amepigwa Singida United ni mdogo. Ule mpira ambao pia Club Africain ni mdogo. Hawa wameingia katika choo cha kike. Ama zao ama zetu. Iwe mvua iwe jua. Leo pointi 3 ni muhimu. Yaani hakuna kingine chochote. Pointi 3 ni muhimu. Ndio maana wanaume, ndio maana mashabiki wa Yanga wametoka Dar es Salaam wamekuja huku Ruangwa kutafuta pointi 3. Na mimi nimekwambia leo katika uwanja ule Yanga wanavyopenda sifa uwanja ule kama carpet kama ule, wale jamaa tutapiga goli hizi mbili. Chukua maneno nakwambia haya.
Yanga amekuwa akipata shida sana hususan katika michezo yote ambayo ameweza kukutana na Namungo. Michezo yote ya ugenini hajawahi kupata alama yoyote katika ligi kuu ya NBC. Mechi ya leo kwa upande wako kipi kinakupa matamanio zaidi na kuona kwamba Yanga anaenda kuibuka na ushindi?
Kwanza, jambo la kwanza tunaangalia current performance kati ya Yanga na Namungo. Katika performance tunaona Yanga amefanya vizuri kuliko Namungo. Namungo katika mechi iliyoisha alipigwa, si ndio? Alipigwa na Singida goli 3. Lakini Yanga mechi ya mwisho alishinda. Acha kushinda tu, lakini je, angalia kati ya Namungo na Yanga ni nani ambao wana wachezaji wakubwa katika hizo timu mbili? Unakuta Yanga wachezaji quality kuliko nani? Namungo. Mimi ambacho ninachopenda Namungo kitu kimoja. Namungo anapoteza mpira wanaachia nafasi. Namungo sio kama Prison, sio kama Simba ambao wanapaki basi. Hawa wanaachia nafasi. Na Yanga ukiacha nafasi ndio wanakuadhibu. Usimuelewa? Yaani Yanga ukiacha nafasi ndio inakubutua kweli kweli. Sasa mimi ndio maana nakwambia hii mechi ni rahisi kuliko hata Tanzania Prison kwa sababu Namungo wanacheza kwa nafasi. Na jambo lingine mimi nakwambia, wewe usikuamini. Leo Namungo pale kote watajaa Yanga tu. Hamna mashabiki wa Namungo, hamna wapi. Kwa maana yake wachezaji wa Yanga wakiona mashabiki wao, wakaona ile nyuki ya pale jukwani wanavyoshangilia, lazima watapata moyo. Ndio maana tukasema lazima tuunge mkono hii timu, lazima tuunge mkono huyu bingwa mtarajiwa, lazima tuunge mkono huyu unbeaten mechi 49. Tunaenda kuweka rekodi nyingine. Hii ni mechi ya pili Ligi Kuu Tanzania Bara, tunatafuta rekodi nyingine ya unbeaten ya 53 na leo tunaanza sherehe ya kutafuta unbeaten ya ngapi? Ya pili. Na sisi tumesema yaani hawa Namungo, hawa Namungo tutapiga leo mzee pila inaitwa pila vitamini. Yaani pila vitamini, chenga protini, tutachanganya yote inapata balance diet. Ndio pila la leo.
Mechi ya mwisho ambayo mlicheza dhidi ya Namungo ugenini, Kichuya alionekana kuwasumbua kidogo, na hivi sasa striker wao Raliant Lusajo ambaye anaongoza kwa magoli anaonekana anazidi kuja kwa kasi. Haiwapi shida mabeki wa Young Africans katika mchezo wa leo?
Kwanza natakiwa ufahamu kati ya Yanga na Namungo, mastekao na Yanga nani anafunga zaidi? Sisi masteka yetu anafunga zaidi kuliko wao. Vile vile kati ya Yanga na Namungo ni beki gani ambao wanaruhusu magoli mengi? Utakuta Namungo mabeki wao wanaruhusu zaidi kuliko Yanga. Ukiniambia Lusajo amecheza na Yanga zaidi ya mechi ngapi? Zaidi ya mechi nyingi na anashindwa kufunga. Ukiniambia Kichuya tu acheza mechi moja tena mechi yenyewe hapa Ilulu na bado alitolewa. Kwa hiyo kuniambia mimi Kichuya hapana, Kichuya jana ana kiwango gani kumzidi Farid Mussa? Au Kichuya ana kiwango gani kumzidi Wakili Msombe Dari Muson? Ukiangalia compare and contrast, kulinganisha na kutofautisha, unakuta wa Yanga wako bora zaidi kuliko nani? Kuliko Namungo. Mimi nakwambia leo hamna Kichuya, hamna Kikoti, hamna Lusajo, hamna yoyote. Wote watapoteana kwa sababu Yanga wachezaji wake profile yake ni kubwa zaidi kuliko hizo timu zingine. Mimi leo mechi ya Namungo kwa sababu gani? Leo mimi nachopendea kwa sababu uwanja ni mzuri, mashabiki watakuwepo, mpira utatembea na watu wataona.
Mwalimu, kipi kinakuaminisha zaidi kuona Yanga anapata matokeo?
Mimi kinachoaminisha kitu kimoja, kikosi cha Yanga jinsi kilivyo, wa jinsi walivyosajili na jinsi wanavyocheza. Yanga ndio timu ambayo inacheza mpira mzuri kuliko timu yoyote. Wewe kama umeshuhudia kombe la dunia, niambie timu gani inacheza mpira mzuri kushinda Yanga? Hakuna. Brother, una Faisali namba 10.
Hakuna namba 10 kama huyo katika dunia. Sio Tanzania, katika dunia hakuna namba 10 kama huyo. Tumeangalia kombe la dunia, hakuna namba 10 kama Faisal. Wana nani? Brother, una wakili msomi, akiingia anafanya mabadiliko. Wao wana nani brother? Una yani Kilibanga pale katikati. Wao wana nani? Ukiangalia kikosi cha Yanga ndio nakupa matumaini makubwa zaidi kwenda kushinda. Yaani kitu kingine chochote. Na jambo lingine jiulize, hata kama wana Namungo, wachezaji gani ambao wakwenda kuwavusha? Na mimi tumesema hivi, Namungo wasipotuheshimu leo, wakianza kufunguka watapasuka nyingi. Ni bora wacheze kama za Club African, kama za Prison, warudi nyuma, wajipange nyuma, wabane. Lakini wanasema wapishane na Yanga. Yanga hii inakupasua brother. Mimi nakwambia kweli, Yanga hii ukitaka kupishana nayo inakupasua. Timu ambayo unaweza kupishana na Yanga duniani ni moja tu, ni Man City. Lakini timu ndogo ndogo, si Namungo, si Simba, si Azam, ukipishana na Yanga inakupasua. Mimi nakwambia kweli. Kwa Namungo wasipotuheshimu leo, leo kuna maafa.
Umeonekana ukiwa na furaha kuanzia mwanzo wa safari mpaka umefika, sura ina nuru, tabasamu kwelikweli. Wanaruanga watarajie surprise yoyote kutoka kwenu, hususan dakika 90 ambazo zitaanza majira ya saa 1 usiku.
Wanaruangwa tumwambie hivi, hakuna zawadi ambayo tutawapa katika mechi ya leo zaidi ya ushindi na mpira mtamu, mpira burudani, mpira soft makeup ndio tutawapa hiyo zawadi. Hakuna zawadi nyingine ambayo tutawapa. Kwa zawadi hiyo sisi tumeandalia. Tutawapa mpira mzuri, tutawapa na ushindi, wataondoka. Watu wa Dar es Salaam washakinai kila siku pila biliani nini nini PC pila pilau, washachoka hilo. Sasa wanaruanga waone kwa macho, wamuone huyu ndo Fiston Kalala kwa macho na burudani zake. Wamuone Faisal na show zake za kibabe, wamuone pale kati. Wamuone wakili Msomi anapopanda mpira kwa macho, ndo huyu. Simambata. Hizo burudani wanaruanga na wanalindi wameletewa nyumbani kwao. Lazima unge timu kwa sababu timu na wananchi, na wananchi ndo hao, wenye nchi ndo hao watu wa Ruanga. Si mmenielewa?
Nikushukuru sana mwalimu.
Asante sana, karibu tena.
Yes, mtazamaji wa Super TV, ni tambo za mwalimu kuelekea mchezo wa leo ambao unazikutanisha club mbili za ligi kuu NBC Premier League ambayo ni Young Africans dhidi ya Namungo majira ya saa 1 usiku. Sisi kama Super TV bado tuko mtaani kuhakikisha kwamba burudani zote zinazohusiana na mashabiki wa Young Africans tunakusogelezea hapo sebleni kwako. Hii ni Super TV, tunakusogezea Yanga yako.